Kwanza tunapongeza sana wadau kufanya tafiti kwa sababu ya kisayansi unasema pasipo data hauna haki ya kusema chochote. Lakini hawa wenzetu wametutafutia data, wamefanya utafiti, wameongea, wameonyesha pale. Na haya mambo ambayo wameyasema kwa kweli sio kwamba yanakuwa mageni, kwa sababu ni mambo yale yale ambayo tunayo katika interventions zetu, namaanisha afua za kila siku tunapohangaika nayo, especially katika kundi la vijana. Vijana tunapoongelea masuala yanayohusu afya, lakini masuala yanayohusu masuala ya uchumi, masuala ya fursa katika uongozi na kadhalika. Sasa matokeo ya utafiti tumeyapokea kwa moyo mkunjufu na sisi tutayatumia ipasavyo ili tuweze kuleta mabadiliko kupitia takwimu hizo. Yaani ni sehemu ya kujipimia. Kwa mfano wamesema asilimia 19 ya vijana hawana uwezo wa kutoa hoja ya kumshawishi kiongozi. Yaani hawana uwezo wa kumshawishi kiongozi kuchukua ajenda fulani na kuiongelea. Maana yake hapo tumeshaona kuna magap kwamba vijana wanatakiwa wajengewe nini? Uwezo wa kuwa confident. Confident nini maana yake? To fashion kijana, to brand kijana ambaye akipewa fursa ya kuongea, hata yule ambaye amempatia fursa ya kuongea atatikisa kichwa sema kwa kuna kijana anaongea hapa census. Kwa hiyo tunawajengea uwezo, tutawajengea uwezo, lakini zaidi katika fursa za kiuchumi tutaendelea kuwaseminisha na kuwapatia elimu zaidi kushiriki katika uchumi, kwa sababu taifa bila vijana ni taifa lililokufa. Kwa hao ni vijana wana haki ya kushiriki katika uchumi wa kujenga nchi yao.
Kutokana na utafiti huu tuliofanya, kitu ambacho kama Kinara tutazidi kuendeleza au tutazidi kukifanya ndani ya mradi huu wa Kijana Wajibika, kwanza kabisa kuboresha au kuuisha na kutengeneza majukwaa ya vijana. Kwa tunaamini katika hilo, katika kuuisha na kuboresha majukwaa ya vijana, itakuwa ni fursa nzuri ambayo itapelekewa hawa vijana kuwakutanisha katika sehemu moja ambapo kama vijana tutaweza kuzungumza masuala yote yanayotuhusu sisi vijana, kwa sababu tunaamini kwamba vijana ni chachu ya mabadiliko katika jamii zetu, na kama vijana tutakuwa na sehemu maalum ya kukutana kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa mpaka halmashauri, hiyo ni mbinu kubwa ambayo inaweza ikaboresha zaidi masuala mazima ya uwajibikaji na ushiriki kamilifu katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
Kwenye tafiti walizofanya, wamefanya kwenye nyanja mbalimbali, kwenye masuala mazima vijana kujumuishwa kwenye shughuli za kijamii, kujumuishwa kuwekwa kwenye kushiriki kwenye masuala ya uongozi. Kwangu mimi naona ni masuala mazuri ambayo sisi vijana tunapaswa kuyashika, lakini sisi vijana ndo wao watu ambao tunapelekea kuonekana vile vitu havifanyiki vizuri kutokana na sisi wenyewe vijana hatupendi kujihusisha na masuala mazima ya kijamii au kujihusisha na masuala mazima ya uongozi. Kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa naona vijana tuanze sasa kubadilika, kujua kuwa yale masuala ni muhimu katika kuleta maendeleo chanya katika jamii. Maana kijana ukijihusisha kwenye masuala mazima ya kijamii na ukitoa mawazo yako wewe kama kijana, inaweza ikapelekea yakapatikana mawazo chanya katika jamii. Kwa hiyo ni vyema vijana wenzangu na waasa tushirikiane kwa pamoja kutoa ile fikra potofu kuwa wote wanaoshirikiana kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii ni watu wazima. Hapana, na hata kijana anaweza akafanya kitu na kikaonekana.